Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea madarasa yanayohusiana na masuala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kuchanganya miti ya aina 7 kwa ajili ya kuweza kutengeneza nyungu itakayoweza kuondosha matatizo ya majini mashetani, na pia dawa hii itakuwa ina uwezo wa kufungua vifungo vya kichawi katika mwili kwa kutumia miti aina 7. Miti hii itakuwa ina uwezo ya kusaidia katika namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuondosha matatizo ya kishetani katika mwili, kwa ajili ya kuondosha uchawi, kwa ajili ya kuondosha maradhi ya namna mbalimbali ambayo yanaambatana na masuala ya kichawi. Na miti hii ni myepesi au ni rahisi sana kuweza kuipata kwa sababu ni miti mji, maana kuna miti pori na kuna miti mji. Sasa hii ni miti miji ambayo ipo katika majumba yetu, imetuzunguka katika sehemu ambazo sisi tunapoishi. Lau kama ingekuwa labda ni miti pori, bi maana dawa pori zile, basi ni miti ambayo ile inahitaji kwanza utaalamu na ujuzi. Kwanza mtu lazima awe ni mjuzi na mtaalamu wa masuala ya miti shamba, ndipo ambapo anapoweza kwenda akachukua dawa kwa porini huko na akafanya kuja kuitengeneza kwa ajili ya huduma au kwa ajili ya kutibia jambo fulani. Kwa hiyo ni miti ambayo inahitaji taaluma. Ila hii miti miji ni miti ambayo tumeizoea na muda mwingine huwa tunaiotesha nyumbani kwa ajili ya kupata kimvuli, labda mathalani tunaiotesha nyumbani kwa ajili labda ya kupata hewa, upepo. Kwa hiyo huwa muda mwingine miti hii tunaiotesha nyumbani kwa sababu maalum fulani hivi. Ila muda mwingine sio kwamba watu wanaotesha ile miti kama ni sehemu ya kuotesha dawa. La, hapana. Kwa hii ni miti ambayo ni miti 7 ambayo miti hii itakusaidia pindi iwapo utakapokuwa umeikusanya miti hii kwa ukamilifu ukapata faida au manufaa ya kuweza kutibia athari na matatizo ya kishetani au matatizo ya kijini. Na bila kupoteza muda, basi tunaweza tukaanza kuzungumzia mti mmoja mmoja. Cha kufanya wewe unaweza ukakariri miti yako hii, na baada ya kuwa umeshakariri basi ukapata taratibu ya namna ambavyo utakavyoweza kutumia kulingana na maelezo ambayo mimi nitakayokuwa nimekupatia. Mti wa kwanza kabisa ambao unatakiwa wewe uanze kutafuta, mti wa kwanza ni mti ambao unaitwa mvuje. Huu ni mti wa kwanza ambao unatakiwa wewe uweze kutafuta na kupata, unaitwa mvuje. Ni mti ambao umeoteshwa majumbani, bi maana kwamba ni mwepesi sana kuupata huu mti. Hata ukienda katika sehemu ambapo kuna maotea ya miti shamba ile ambapo wanapouza miti ya bustani, basi mti huu ni mmoja kati ya miti ambao utaukuta katika eneo hilo. Mti wa kwanza ni mti ambao unaitwa mvuje. Na mti wa pili ni mkomamanga. Mti wa pili ni mkomamanga. Huu ni mti wa pili kati ya orodha ya miti yetu 7 ambayo tunayohitajia. Mti wa pili ni mti huu ambao unaitwa mkomamanga. Mti wa tatu ni mti ambao unaitwa kivumbasi. Huu ni mti wa tatu ambao unaitwa kivumbasi. Ni mti maarufu sana na unapatikana sana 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 katika maeneo ya poripori hivi, hata katika miji ambayo sisi tunayoishi, basi mti huu ni mwepesi sana kupata na ni maarufu sana. Na katika video zangu nimeizungumzia sana, katika darasa zangu nimezungumzia sana mti huu na nitazidi kuuzungumzia sana kwa sababu una maajabu na miujiza mikubwa sana katika kuondosha na kutatua matatizo ya athari ya kichawi pamoja na majini. Mti wa nne ni mwarobaini. Mti wa nne ni mwarobaini. Huu ni mti ambao pia nao ni maarufu sana na ulipata umaarufu mkubwa sana katika miaka ya nyuma. Ulipata umaarufu mkubwa sana mpaka unaitwa mwarobaini, bi maana kwamba ulikuwa ukitibia maradhi au magonjwa zaidi ya 40. Umeona, ni mti ambao una maajabu makubwa sana. Kwa hiyo tafuta mti huu ambao unaitwa mwarobaini. Huu ni mti wa nne. Mti wa tano ni mdimu. Mti wa tano unaitwa mdimu. Huu ni mti wa tano kati ya miti yetu ile saba. Huu ni mti wa tano ambao unaitwa mdimu. Na katika mdimu hapa kuna mindimu ya namna mbili, bi maana kuna ndimu pori na kuna ndimu mji. Sawa, ile ndimu pori ile asilimia kubwa sana huwa hayoti matunda. Umeelewa? Sasa hii ndimu mji hii huwa inaotea matunda. Sasa sisi tunachokihitajia tupate huu mti wa unaotea matunda ambao ni ndimu mji. Huenda hata ukaenda porini ukakuta ndimu pori na ukawa na matunda, lakini sio mingi sana yenye matunda katika ndimu pori. Kwa hiyo tunahitajia tupate ndimu mji. Na mti wa sita ni mbaazi. Mti wa sita nao ni mbaazi. Ni mti ambao una maajabu makubwa, na katika darasa zangu nimeuzungumzia sana na nawaahidi kwamba nitaendelea kuuzungumzia sana kwa sababu una mambo makubwa sana katika kutatua au katika kusaidia athari ya majini. Huu ni mti wa sita ambao unaitwa mbaazi. Na mti wa saba ambao pia ndio wa mwisho katika orodha ya miti yetu, basi ni mti ambao unaitwa mpera. Huu ni mti wa saba kati ya miti yetu ambayo ni idadi ya saba. Huu unaitwa mpera. Kwa hiyo cha kufanya sasa, baada ya kuhakiki kwamba hii miti ni ile ambayo mimi nimekuzungumza na ukaipata kikamilifu, bi maana kwamba utakapokuwa sasa umeshaipata miti yako na ukahakiki kwamba ndiyo miti yenyewe ambayo inastahiki kukusanywa kama jinsi ambavyo nilivyozungumza, basi utakachokifanya bi maana utachukua majani ya kila mti mmoja. Kila mti mmoja utachukua majani yake. Katika hii miti utachukua majani. Miti iko saba, basi utachukua majani kwa idadi ya miti ilivyo ambayo ni saba. Ukishachukua majani, matumizi yake utafanya kujifusha. Utapika nyungu au mfuke au fusho la kuchemsha kwenye maji ya moto, na baada ya kuchemsha kwenye maji ya moto, huenda ukachemshia kwenye sufuria au ukachemshia kwenye chungu. Itategemea na mazingira ambayo wewe uliko na upatikanaji wa kitu, kati ya sufuria au kati ya chungu, kipi ni chepesi. Kwa hiyo utakapokuwa umeshapata kama ni sufuria au chungu, majani yako hayo unayaweka katika hilo sufuria au chungu. Baada ya hapo unachemsha katika moto na maji. Na maji ambayo unatakiwa uyatumie katika swala la uchemshaji, basi utatumia maji ya mvua, maji ya mto, maji ya bahari, maji ya kisima. Usitumie maji ya bombani. Tumia maji ya mto, kisima, ziwa, mvua. Haya ndio maji ya kupikia hii dawa. Na utafanya matumizi ya kujifusha asubuhi na jioni kwa muda usiopungua wiki nzima, bimaana ndani ya siku 7. Lau kama labda pengine una matatizo mazito, una mazonge mazito, una maradhi mazito sana, basi isitoshe tu labda wiki moja ikakoma katika swala la matumizi ya dawa hii. Tumia hata kama ni wiki 2 mpaka wiki 3 katika kujifusha. Lengo na makusudio tunachotaka sisi tupate manufaa na majibu ya mtu kuweza kujitatulia matatizo ya mashetani na majini. Kwa tusiweke ukomo wa baadhi ya dawa kwamba itaishia baada ya siku 2 siku 3. Maana wengi wetu ni wavivu katika swala la matumizi ya dawa ikiwa tunasumbuka na maradhi ya namna mbalimbali, tena maradhi ambayo ni mazito na yana muda mrefu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo, tupende sana kutumia dawa kwa muda mrefu sana ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Haya ndio maelekezo yake, namna ambavyo unaweza kutumia miti hii ya aina 7 kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya mashetani na majibu. Waweza ukaacha komenti yako hapo chini kama utakuwa una swali au maoni, kwani mawazo yako ndiyo jambo la msingi kwetu ambayo yatakayotupa mwongozo sahihi katika swala zima la uendeshaji wa channel hii. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba na dawa za mitishamba, waweza kufika Tegeta jijini Dar es Salaam katika duka letu ambalo linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.